Hey, hapa nyumbani kwangu nina apple, miti ya apple moja, mbili, tatu, nne, tano, miti ya maapple sita. Na hivi sasa hivi kuna maapple mengine ambayo yako tayari, lakini nafanyaje na hizi apples zikiwa nyingi, zingine zina wadudu, apples zingine zina wadudu. Sasa nachokifanya huwa ninachukua baadhi ya apples. Mfano, chukua baadhi ya apples kama hizi ambazo ziko tayari. Nikishakuwa nimezichukua hivi, huwa naziosha. Nikishaziosha nazimenya. Lakini ni nzuri hata kama ukizikatakata hivyo hivyo bila kumenya, kwa sababu hata maganda nayo ni mazuri. Ila kwa sababu yani hayana kemikali zozote, hatujapulizia dawa ya aina yoyote, ndio maana zingine zina wadudu. Kwa hiyo nikishamenya natoa mbegu za katikati kwa kutumia kisu cha namna hiyo. Nikishatoa hizo mbegu, kwa sababu zikibaki na mbegu kuna ganda fulani ambalo gumu. Kwa hiyo natoa vizuri, nikishatoa alafu na kata kata kwa vipande ambavyo vinakuwa upande wa mviringo, yani vipande vya namna hiyo. Nikishavikatakata na viweka moja kwa moja, na vipeleka moja kwa moja kwenye mashine ambayo ni mashine ya kawaida tu ya kukaushia matunda au mboga mboga. Kwa hiyo nazikata namna hiyo, baada ya hapo nazitandaza kwenye vitrei ambavyo ni kwa ajili ambavyo ni vitrei vya mashine ya kukaushia hayo matunda. Baadaye nabidi nipange, naweza nikaweka zote zikajaa, lakini kwa sababu nimekata ni kubwa kubwa kidogo, kwa hiyo nazipanga vizuri ili kama zinapoanza kukauka zikiwa nyingi sana zitachukua muda kidogo kukauka, na zikiwa ni chache manake zitakauka kwa uharaka. Baada ya hapo napanga hizo tray vizuri, na zikishakaa kwa muda fulani zinakauka namna hiyo. Zikishakuwa zimekauka zinakuwa ngumu fulani, na hizi manake ni njia ya kuzitunza apple zangu, na naweza nikawapa watoto wanapoenda shule, ni kama snack au mfano vile tunavyokula karanga au tunavyokula vitu vingine. Na pia naweza pia nikapanga nikaenda nikauza, kwa sababu ni pesa pia nzuri tu ambayo unaweza ukauza maapple kwa njia hiyo, kwa kukausha matunda. Na pia hii ni moja ya biashara ambayo mtu anaweza kaifanya, ukiwa hasa hasa sehemu ambako wanatumia vitu kama hivi, kwa hiyo unaweza ukauza. Na uzuri kwamba bwana, si huwa sikaushi tu matunda hayo. Nina vitu vingi ambavyo pia bustanini kwangu vipo, ikiwemo nyanya. Nyanya pia nazo huwa nazikausha, na kama nikizikausha vizuri huwa nazitunza katika mazingira ambayo nyanya naweza nikaitumia baadaye. Maana yake nikishakausha naitia mafuta. Na hiyo ni mambo mengine ya kimapishi. Nafikiri kwa wale wanaonifollow account yangu ya mapishi watakuwa wanaona baadhi ya vitu vyote, ila sio vingi ambavyo huwa navionyesha. Ila hii nataka tu ni motivate mtu yule ambaye anataka kufanya vitu fulani fulani anashindwa anaanzia wapi. Kwa hiyo kukausha matunda pia inaweza kawa ni biashara moja nzuri sana hata nyumbani tu. Sio tu kukausha hayo matunda. Kwa hiyo kuna maapple mengine ambayo huwa nayatumia kupika kawaida, chakula cha kawaida kwa ajili ya wanangu. Na haya ni maapple yangu ya mwisho, kwa sababu baridi likishakuwa limeanza, apples zingine zinakuwa zinabadilika.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nazichukua zile ambazo nazihitaji, yani nachukua kiasi ambacho nakihitaji kutoka kwenye mti na menya kawaida kama hivyo. Nikisha menya, kwa sababu ni lazima nimenye. Nikishakuwa nimeandaa vizuri, nimemenya, baadaye nazitia kwenye sufuria. Naosha kawaida kidogo, ila ukishamenya sio lazima uoshe kwa sababu hizi hazina makemikali yoyote. Kwa hiyo nazitia kwenye sufuria. Nikishazitia kwenye sufuria na naweka limao. Nazitia kwenye sufuria naweka limao. Na limao linasaidia hasa kwa wale ambao unataka kutunza kwa baadaye. Yaani unaweza ukawa na nani nyingi, ukawa na apple nyingi umezipika, unataka kutunza ili zisiharibike. Na pia ukiona ukikata apple ukiliacha kwa muda fulani inabadilika rangi, ila ukiweka limao inakuwa na rangi yake ile ile. Kwa hiyo wanaweka limao kwa ajili tu ya kutunza. Sio, unajua kuna wengine wanatumia baadhi ya kemikali kwa ajili ya kutunza chakula kikae muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikiweka limao linanisaidia kutunza hizi apples ambazo nitazipika kwa siku kadhaa, hata ikiwezekana mwezi mmoja. Na kama umeweza kufunga vizuri kwenye chupa zile za kutunzia vyakula, zile za kukonserve vyakula, manake unaweza kukaa hata miezi 6, inategemea. Kwa hiyo nikishapika hilo apple vizuri kama hivyo, nimeweka limao, sijaweka chumvi wala sijaweka sukari, kwa sababu hayo maepo ni matamu, yana sukari. Kwa hiyo nikishakuwa nimemaliza na napeleka moja, yani lazima lilainike. Na hiki pia ni chakula kimoja kizuri kwa wale wenye watoto wadogo, wenye mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hiyo na nikishakuwa nimemaliza na saga vizuri kwenye mashine. Nikishasaga napata ile uji sasa ambao ni uji wa apple. Na kwa wale wenye watoto uji wa apple huo kama hujaweka limao unaweza ukachanganya na mtindi ambao hauna sukari, ukachanganya ukampa mwanao. Sizungumzi masuala ya chakula, vyakula vya watoto, ila nataka tu nizungumze jinsi ninavyotumia maepo, ambayo kuna mtu aliniuliza maepo yakiwa mengi unafanyaje. Kwa hiyo na saga hivyo vizuri. Nikishakuwa nimesaga natia kwenye bakuli kawaida, kwa sababu unajua ni mlo wa kula kwa hiyo kwa huo mchana. Nikishakuwa nimesaga na nikiweka kwenye bakuli, kwa sababu na huwa na save na chakula ambacho kinaitwa ni wali, sema wali ambao umepikwa kwa maziwa na pikwa kwa maziwa na yai, huku wanaita milk rice, tunaweza kusema wali wa maziwa. Wali wa maziwa. Kwa hiyo nachokifanya, nachukua tu wali wangu kawaida ambao ni wali wa maziwa niliochemshia maziwa tu na chumvi, alafu pia na kidogo na nimeweka na mayai. Baada ya hapo naweka juu hiyo apple ambalo tayari nimeshalisaga, limepikwa na limesagwa. Baada ya hapo kuna watoto wengine kwa sababu inakuwa tayari ni kina uchachu fulani, mimi napenda kikiwa na uchachu kwa sababu sio uchachu sana walimao. Watoto wengine wanapenda sukari kwa mbali. Kwa hiyo wanaweka sukari ambayo nimeweka na mdalasini. Kwa hiyo nachanganya tu mdalasini na sukari, alafu baadaye ndo nawapa watoto. Tunakula hivyo. Hicho ni chakula ambacho ni kizuri kabisa na kina vitamini zote zinazohitajika, hadi protini iko humu. Nilikuwa nataka tu nikupe hint ya uone vitu gani ambavyo navifanya nje ya vitu vingine vyote. Kwa wale ambao wanapenda kunifuatilia hasa kwenye channel yangu ya mapishi, kuna vitu vingi vingine ambavyo huwa napika, kwa sababu hapa sijapenda sana nionyeshe mapishi. Kwa wale wanaopenda mapishi, manake wananifuatilia kwenye channel nyingine inaitwa Shali's Kitchen. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia huko ukaangalia pia jinsi vitu gani ambavyo navipika. Mimi hapa nilikuwa nataka tu nizungumzie mtu anaweza akafanya biashara ya matunda ya kukausha matunda. Unaweza ukafanya biashara ni nzuri sana, ukakausha matunda ukawa unauza. Na sio tu nyumbani, sio kwamba huku tu, kwa sababu huku nimeona matunda mengi, huku kuna matunda pia ambayo kidogo ni mengi, na nyumbani sisi tumebarikiwa kuwa na matunda mengi zaidi. Maana yake tunaweza kukausha na tukawauzia watu wengine. Kwa Kwa sababu kuna sehemu zingine hawana matunda mengine na kuyafikisha hayo matunda yanakuwa ni mbali. Sasa kwa nini tusiyakaushe tukawatumia hayo matunda? Najua kuna supermarket zingine unaweza ukakutana na matunda ambayo yamekaushwa. So kwa vile tunajua la kutosha nyumbani, basi chukua hii kama ni moja ya inspiration, be inspired, jifunze, alafu nenda mzigoni katafute pesa. Na kushukuru wao waliosikiliza video yangu, na pia tafadhali subscribe, comment, na ukiwezekana niulize swali. Na wale mnaopenda bustani, hey, mimi pia ni mmoja wa mtu ambaye napenda bustani sana. Nakushukuru sana na kutakia siku njema.